Napata wakati mgumu sana nikifanya mikutano ndani ndani katika nchi yetu. Wakati tunaandamana kwa miguu, nilikuwa nimeshika watoto wawili, baadaye nikawa natembea nao. Nikaangalia na wengine wengi hawana malapa, naangalia hali zao. Na hapa wakati wenzangu wanaongea, naangalia wanangu, naangalia nyumba zenu, naangalia barabara zenu, naangalia kila kitu. Nasema hivi kwenye moyo wangu, hivi hawa nikiwaambia wamefanywa maskini watanielewa? Wanajua tofauti ya umaskini na hali nzuri kweli? Ama hawa ndio wale wanaosema riziki hupangwa na Mungu, ukipata leo hewala, ukikosa hewala. Hawa sio wale people. Tanzania kuna watu hawajui maisha bora. Kwa hiyo ukimwambia wewe ni maskini, umefanya kuwa maskini, anakuambia kivipi? Kwa sababu anaamini umaskini ameumbiwa na Mungu, kwamba Mungu hupanga riziki. Mungu alikuumba wewe, riziki inapangwa na akili. Israeli ni jangwa. Ina nchi ya Israeli na miaka 70 tu ni jangwa. Jangwa. Waziri wao mkuu aliulizwa, alisema taifa letu linaongoza kwa kuwa na rasilimali nyingi duniani. Na Israeli ina rasilimali nyingi. Waandishi wa habari wakamuuliza una maana gani? Akasema taifa langu linaongoza kwa kuwa na watu wenye akili wanaotengeneza silaha bora duniani, teknolojia ya mahospitali duniani, kila kitu kinachoitwa teknolojia Waisraeli wanatengeneza kwa sababu ya elimu bora. Hakuna mbunge nikiwemo mimi naweza nikakubali mtoto wangu asome shule ya kata. Nawaambia siwezi. Siwezi. Mheshimiwa sio mzalendo. Mimi ni mzalendo, lakini mimi sio mjinga. Huku mnakoambiwa na CCM ni shule bora, watoto wao hawaendi hizo shule. Hizi dispensary ambazo mnaambiwa tumewaletea madawa, wao hawatumii hizo dawa. Hizo dawa leo zinaua watu mafigo, ini. Mimi nilikwenda juzi juzi nimekwenda dukani. Nilikuwa na umatuasi. Nimeenda nikauliza bei ya duka ya dawa. Nikaambiwa mheshimiwa, kuna hii 70,000 na hii 2,000, lakini zote zinafanana. Nikasema hii moja ni sumu. Haiwezekani dawa mbili zinazotibu ugonjwa mmoja, moja ikawa 70,000, moja ikawa 2,000. Wewe unatumia dawa 2,000 ukiumwa, ndio maana baada ya miaka 10, miaka 5 unaumwa figo. Ukiangalia Itambarale, boda iko pale, unajiuliza kwa nini ya watu ni maskini. Mngeweza kulima kilimo cha kisasa kama serikali ingekuwa na sera na mkakati, kijana mmoja hapa angeweza kulima eka 1,000. Angalia nyumba zenu zina majani, alafu hapa kuna ardhi ya kilimo, kuna jua la kuzalisha umeme. Tumekosa viongozi wenye akili.